Na tena kwenye matangazo yetu kwenye Kivumbi cha mwaka 2017, nikitumai siku yako imekuwa njema. Leo basi tunaelekeza darubini yetu katika kufunguliwa kwa vikao vya bunge la 12 na mabunge ya kaunti, ambapo sasa ni rasmi kwamba wote wataapishwa Alhamisi wiki kesho, na ndiposa tunataka kujadili swala hili. Tayari wengi wameanza kuwakashifu, hususan kuhusu mjadala wa kuongeza nyongeza ya fedha ambazo wanapokea na marupurupu, na tunataka kujua kutoka kwako matarajio yako ni yepi kutoka kwa bunge la 12 na mabunge ya kaunti. Je, matarajio yako ni yepi? Tuelekeze kauli zako kupitia nambari 22155 kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu, @KTN News, ama ukitumia hashtag Kivumbi 2017. Tutakuwa tukiangazia haya na mengine mengi, mtazamaji, muda usiokuwa mrefu katika sehemu yetu ya mahojiano, ambapo leo studioni pia wageni wetu tayari wamefika. Tuko naye Mark Bichachi ambaye ni mjuzi wa masuala ya siasa na uongozi, na tuko naye pia Paul Nabiswa ambaye ni mhariri hapa katika KTN. Tuelekezee maswali yote ulionayo na maoni yote ulionayo na tutakuwa tukiyajadili. Karibu sana. Jina langu ni Zubeida Koome. Tuanze na taarifa hiyo ambayo inatupambia taarifa zetu za hii leo, ambapo bunge la 12 linatarajiwa kuanza vikao na kikao cha kwanza Alhamisi ijayo baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuweka ilani kwenye gazeti rasmi la serikali. Wawakilishi kwenye bunge la kitaifa na lile la seneti wanatarajiwa kula kiapo na baadaye kumchagua spika na naibu wake. Baada ya shughuli hiyo, wabunge wanatarajiwa kufahamishwa majengo ya bunge kabla ya kufahamishwa sheria na kanuni nyinginezo za bunge. Naam, tutajadili hili swala katika sehemu yetu ya mahojiano muda usiokuwa mrefu. Tuelekeze maoni yote ulionayo. Unaweza pia kutueleza kuhusu bunge lililopita, iwapo lilikuridhisha na iwapo hili unatumai kwamba litatekeleza wajibu wake jinsi ambavyo inastahili. Rais Uhuru Kenyatta ameapa kuwa hataunga mkono juhudi za wabunge kutaka mshahara wao kuongezwa iwapo uamuzi wa mahakama ya juu utamuidhinisha kuendelea kuhudumu kama rais. Rais akizungumza katika chuo kikuu cha Catholic jijini Nairobi amesema hatatia saini mswada wowote utakaopitishwa na wabunge kuhusu kuongeza mshahara na marupurupu yao. Rais alirejelea mipango ya baadhi ya wabunge kupinga mipangilio mipya ya mishahara iliyotolewa na tume ya mishahara inayolenga kupunguza matumizi ya serikali.
I fully support the recommendations of Sarah Serem that have cut the salaries of all public officers from the president all the way down. I ask these honorable, if they require to be called honorable members, to respect that. To respect that. And I am stating it now, even as I wait for the Supreme Court to rule. If it rules in my favor, I am saying before you, I swear I shall not sign that law.
Serikali ya Marekani imesema haitabagua yeyote kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa NASA Raila Odinga kuhusiana na matokeo ya kesi ya matokeo ya urais. Balozi wa Marekani nchini Robert Godec amesema Marekani itaendelea kushirikiana na viongozi kuafikia demokrasia na uhuru wa Wakenya. Godec alikuwa akizungumza kwenye mkutano wa kila mwaka wa chama cha mawakili nchini ulioandaliwa kaunti ya Kwale.
Those who listen to me frequently know that I like stressing that we, as the judiciary, are not the third arm of government, but one of the three arms of government with equal stature and grit as the other two. Only by assiduously enforcing the checks and balances intended by our Constitution can we hope to keep our democratic gains safe from the predatory inclinations of those who hold or seek to hold political power.
Kenya's Supreme Court, once again, is faced with a critical set of questions around the conduct of a presidential election. I want to stress at the outset, as I've done so often in the past, that the United States has no preferred candidate in Kenya's presidential election. And likewise, we have no preferred outcome with respect to the case before the court. Our only goal is to help guarantee the right of the Kenyan people to choose their own leaders.
freely and fairly.
Serikali imewatahadharisha magavana ambao wamekuwa wakiwafuta kazi watu waliokuwa wameajiriwa na kaunti mbalimbali. Msemaji wa serikali Eric Kiraithe amesema ni makosa kwa baadhi ya magavana kufuta kazi waajiriwa kwa sababu ya tofauti kisiasa.
It has therefore come as a setback that a number of governors have been reported to have made utterances or taken action that is widely viewed as vendetta against those who perceive as having supported their opponents. However, sacking workers who seemingly did not support them during the campaigns is a gross violation of fundamental rights and freedoms of these citizens. No county government employee owes the governor or his political party a debt of loyalty. County employees are accountable to established appraisal systems, negotiated performance contract, and other fundamental human capital management standards and universally accepted practices.
Huku marufuku ya utumizi wa karatasi za plastiki ikitarajiwa kuanza kutekelezwa, baadhi ya kampuni zimeanza kufungwa. Kampuni ya World Plastic ambayo hutengeneza plastiki imetangaza kuwa inafunga shughuli zake rasmi Jumapili hii kufuatia marufuku hiyo. Japokuwa kuna rasilimali ambazo bado hazijatumika, kampuni hiyo imesema kuwa hiyo ni kati ya hasara ambayo itapata. Zaidi ya wafanyakazi 200 watapoteza kazi kutokana na marufuku hiyo. Kiwanda hicho kipo katika eneo la Kiambaa, kaunti ya Kiambu.
Enyewe hakuna vile nimejipanga juu nilikuwa nangoja nisikie kila wakati tunasikia mambo iko kwa kotini na inaendelea kila wakati, na tunangoja kila wakati, tunakuja tunasikia tu ni kitu inaenda kwa koti, inaendelea na koti. Sasa imekuja imefika mahali sasa tumeshindwa tufanye namna gani, maana kazi tunaenda tu kama inarudi chini.
And these are people who have been working for this company for the last 3 years. And it was not easy to tell them to go home. But since the company didn't have any other choice other than to give them notice letters, that's what actually we've done. And even me, as I'm standing now today, I am going home.
Roughly 200 million to buy the equipment you have seen, of which almost 90% is a borrowed money. And now we are even worried on how we are going to start paying back the money to the banks and the other financial institutions.
Tuangazie taarifa nyingine ambapo Rais Uhuru Kenyatta ameahidi kuandaa mikutano na magavana ili kutatua swala la mgomo wa wauguzi ambao umekuwa ukiendelea kwa siku 81 sasa na ambao umelemaza huduma za afya nchini. Rais alikuwa akizungumza katika hospitali kuu ya Kenyatta alipokuwa akizindua rasmi mashine mpya zitakazotumika katika matibabu ya wagonjwa wa saratani. Mashine hizo zilizofadhiliwa na serikali ya India kwa kiasi cha shilingi milioni 300 zitachangia pakubwa katika kuongeza idadi ya wagonjwa wanaohudumiwa kwa siku kutoka 20 hadi 100 katika hospitali hiyo ya rufaa.
Na tuwapatie wiki chache hapo, kila mtu asettle, tuitane. Sasa tuseme haya, shida ilikuwa wapi? Turekebishe kama binadamu. Unajua shida inatokana kama mtu anakataa kusikiza mwenzake. Lakini kama tunaweza tuelewane, shida iko wapi? Tuelewane, tukubaliane. Hata hakuna haja ya mtu nje kujua tumeelewana wa nini, tuende tukule nyama hapo. Mambo.
Mtazamaji, sasa tunaingia katika sehemu yetu ya mahojiano ambapo tunataka kujadili bunge la 12 ambalo litaapishwa juma lijalo siku ya Alhamisi tarehe 31, ambapo tunataka kuangazia matarajio ni yepi, utendakazi wao utakuwa vipi, wewe mwenyewe unaona vipi, una imani na bunge hili kwa sababu sasa limeonekana kuwa na mabadiliko, kuna vijana wengi. Je, unaona kwamba hali itakuwa vipi katika bunge hili na wewe binafsi ungependa nini kipewe kipaumbele wakati watakapoingia kwenye vikao vyao leo studio?